Haleluya, mtu wa Mungu. Na tazama, ni wakati mwingine tena na kujia mbele zako. Sala za marehemu ama za maiti hazikupeleki mbinguni, hazikupeleki mbinguni. Sala za marehemu hazikupeleki mbinguni. Sala za maiti hazikupeleki mbinguni. Yaani sala za kumwombea marehemu, za kuiombea maiti, za kuiombea maiti ili igeuze uelekeo, iende kwa Mungu, iende mbinguni. Yaani hazimpeleki mtu mbinguni, hazimpeleki mtu mbinguni. Sala za marehemu ni tungo zilizotungwa tu na watu, ni tungo zilizotungwa tu na watu. Yaani kwenye makusanyiko kama yale ya kwenye misiba, lengo lake lilikuwa ni lengo lake, yani kusanyiko la kwenye misiba, lengo lake pale akija mhubiri, lengo lake lilikuwa ni walio hai wahubiriwe, walio hai wahubiriwe Injili, wahubiriwe Injili, wahubiriwe Injili. Sasa imeshageuzwa, badala ya kuhubiriwa Injili, basi ni kusanyiko ambalo linakuwepo kwa ajili ya kutazama namna marehemu anavyoombewa, ati ageuke, ageuze uelekeo aende mbinguni. Alikuwa ni mwizi, basi ageuze uelekeo, basi ageuze uelekeo, basi atakaswe aende mbinguni. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Ni tungo tu zilizotungwa vyuoni, kwenye vyuo vya wachungaji, ni tungo zilizotungwa. Hakuna kitu kama hicho kuombea marehemu. Vinginevyo uombee, ujaribu kuombea sawasawa na lile andiko lililosema fufueni wafu, basi ujaribu kumfufua, ujaribu kuombea kumfufua, sio umwombee alikuwa mwizi aende mbinguni, yani asafishwe na dhambi zake aende mbinguni. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Hauoni tangu mwanzo mpaka Ufunuo aliombewa marehemu? Acha ile kumwombea, kumfufua, kujaribu kumfufua. Haoni tangu mwanzo mpaka Ufunuo marehemu aliombewa, alikuwa na tabia hizi. Haoni Yuda aliombewa pale kwamba Yuda Iskariote aliyemsaliti Yesu, kwamba pale kajinyonga, basi akaenda kuombewa asiende kule alikoenda, aende kwa Mungu, aende mbinguni. Haoni kilichotungwa sasa ni propaganda. Kilichotungwa ni tungo zilizotungwa kwa ajili ya kuwazugazuga watu, kwa ajili ya kuwafichaficha watu, kuwafumbafumba watu. Hauoni tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Ndio maana Injili inatakiwa ihubiriwe mtu akiwa hai. Kama ni kuonywa, aonywe akiwa hai. Kama ni kukosolewa, akosolewe akiwa hai. Kama ni kuambiwa aache njia zake mbaya, aambiwe akiwa hai. Sio akishakufa kwa makosa yake, kwa maovu yake, basi mchungaji ama mhubiri aende pale kumwombea kwamba Mungu ikiwezekana msafishe aje mbinguni, aje kwako. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Ngoja nikuoneshe hapa Ebrania, nikuoneshe hapa Ebrania, sala za marehemu hazimpeleki mtu mbinguni. Mtu kanywa sumu ati aombewe aende mbinguni, hata kama alikuwa kaokoka, anywe sumu Huyo ni ishara, ni muuaji. Kwa nini anywe sumu? Huyo ni muuaji, ni muuaji. Kwa nini anywe sumu? Kwa nini ajinyonge? Huyo ni muuaji. Hata kama alikuwa ni mchungaji, ni askofu, alikuwa anasali, alikuwa anaimba kwaya, kanywa sumu, kajinyonga. Huyo ni ishara, ni muuaji. Kwa nini ajinyonge? Kwa nini anywe sumu? Ti anaombewa aende mbinguni, aende mbinguni. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Ngoja nikusomee, nikuoneshe hapa Ezekieli. Ezekieli ngapi hapa? 18, Ezekieli 18, Ezekieli 18:23. Je, mimi nitafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Je, mimi nitafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake mbaya? Sio aghairi akifa, aghairi akiwa hai, aghairi akiwa hai, akiwa hai, aghairi na kuiacha njia yake mbaya. Aghairi, sio akifa, akiwa hai, aghairi na kuiacha njia yake mbaya, akaishi, akaishi. Haya, Ezekieli 3:17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nikimwambia mtu mwovu, hakika utakufa, na wewe usimpe maonyo wala kusema na mtu huyo mwovu, ili kumwonya, ili kusudi aache njia yake mbaya na kuiokoa roho yake. Mtu yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Anataka mtu aghairi akiwa hai, aghairi, sio afe umwombee sala za marehemu, sala za maiti, kwamba aende mbinguni, aende mbinguni. Hakuna kitu kama, yani mtu akifa hata akizikwa pasipo kuombewa, pasipo kuombea, kwanza akishakufa tayari mtu yule hayupo, roho haipo pale, haipo pale. Unachoombea ni mwili, unachoombea ni mwili, roho haipo, roho haipo. Kitendo cha kuzima tayari haipo, tayari haipo. Hicho kinachofanyika ni propaganda, ni kinachofanyika ni tungo, kinachofanyika ni tungo zilizotungwa, tungo zilizotungwa, wala hazisaidii chochote. Sala za marehemu hazisaidii chochote. Ndio maana nasema vinginevyo, kama unaomba ombea, omba kujaribu kumfufua, kama andiko lilivyosema, fufueni wafu, fufueni wafu. Hilo nakubaliana na wewe, hilo na Biblia imeruhusu. Vinginevyo omba kujaribu kufufua kama andiko lilivyosema, fufueni wafu, fufueni wafu, lakini sio kuomba kwamba uelekeo ubadilike, kwamba kaenda kwa shetani basi uelekeo ubadilike aende mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Kinachofanyika ni propaganda, kinachofanyika ni tungo zilizotungwa kwa ajili tu ya watu tu fulani, kwa ajili ya matumbo yao, kwa ajili ya njaa yao. Kimetungwa kwa ajili ya njaa yao, kimetungwa kwa ajili ya mlo wao, lakini hazisaidii chochote, hazina faida yoyote. Ndio maana nimesema hayo ni makusanyiko ya kama misiba, ni makusanyiko ya hapo, ilikuwa ni kuleta mhubiri au upili watu waghairi na kuiacha njia yao mbaya, walio hai waghairi na kuiacha njia yao mbaya wakaishi. Lakini si sala za marehemu, kuombea marehemu kwamba uelekeo ubadilike, kwamba uelekeo ugeuke, kwamba uelekeo ugeuke aende mbinguni, hazina faida yoyote, hazisaidii chochote. Vinginevyo ombea, omba ili afufuke, omba ili afufuke, kama andiko lilivyosema, fufueni wafu, fufueni wafu. Fanya ama jaribu kufufua. Haya, ngoja nikuoneshe hapa. Sala za marehemu hazina msaada wowote, hazisaidii chochote. Akishakufa amekufa bwana, akishakufa amekufa. Ndio maana yampasa mtu ageuze uelekeo akiwa hai, ageuze uelekeo akiwa hai, abadilike akiwa hai, sio akishakufa kwenye uovu wake basi ndio aombewe uelekeo ubadilike aende mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Mbingu haipokei skrepa, mbingu haipokei walio, mbingu haipokei waovu, mbingu haipokei waovu waliokufa, waliofia uovu wao. Mbingu haipokei watu wao, haina kazi ya kupokea watu wao. Ndio maana andiko hapa nimesoma, je, Mungu atafurahia kifo cha mtu mwovu? Si afadhali aghairi na kuiacha njia yake mbaya akaishi? Ngoja nikuoneshe andiko hapa, nikuoneshe andiko hapa. Zaburi 105 anasema, mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, siku zote. Nikuoneshe mahali pengine hapa 71 Zaburi ile, hiyo ilikuwa ni Zaburi 105 mstari wa 4. Sasa hii Zaburi 71:4. Zaburi 71:4 anasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Hauwezi ukamkimbilia Bwana ukaaibika milele, ukaaibika milele. Hauwezi ukamkimbilia. Ni kweli zinaweza zikaja namna za kana kwamba zinakuaibisha, lakini Mungu hajawahi kumwaibisha mtu milele. Zinaweza zikaja namna ni kana kwamba unaaibika, ni kana kwamba unaaibika, lakini haziwezi kukuaibisha milele. Mungu huzigeuza, Mungu huzigeuza, huzigeuza. Zilikuja kwa namna ya kukuaibisha, basi huzigeuza kwa namna ya kuja kukutukuza, kwa namna ya kuigeuza ile namna ya kuaibika na kuwa baraka. Haya maandiko yamesisitiza, mkumbuke muumba wako, mkumbuke Mungu wako, muumba wako ungali bado kijana, kabla zijaja siku zilizo mbaya utakaposema sina furaha katika hili. Mkumbuke ukiwa hai ndo kipindi, ndo muda wa kumkumbuka. Ukiwa hai ndo kipindi cha kumkumbuka. Ukiwa na nguvu ndo kipindi cha kumkumbuka. Ukiwa bado mzima ndo kipindi cha kumkumbuka. Sio ufie uovu basi waje wahubiri wachungaji waombee eti uelekeo ugeuke, uelekeo ubadilike, uende mbinguni. Hakuna mbingu kama hiyo, hakuna mbingu kama hiyo. Ingekuwepo ya aina kama hiyo, mtu akiufia uovu anakuja kuombewa pale kwenye kaburi, uelekeo ugeuke, ubadilike. Ingekuwa haina haja ya kuokoka, haina haja ya kuacha maovu, kwa kigezo ya kwamba hata nikifia uovu atakuja mchungaji kuombea kaburi ili kana kwamba kuniombea nikiwa marehemu, ili kana kwamba uelekeo ubadilike, ugeuke. Hakuna sala za marehemu, hakuna sala za marehemu, hakuna sala za marehemu, hakuna sala za kwenye kaburi za kuombea kaburi ili kana kwamba aliyekufa uelekeo ubadilike aende mbinguni. Ndio maana nimesema vinginevyo hiyo sala iwe inalenga kufufua, kama maandiko yalivyosema, fufueni wafu. Hilo nakubaliana na wewe, na Biblia imeruhusu fufueni wafu, fufueni wafu. Sio kafa basi basi maombi yalenge kugeuza uelekeo ati aende mbinguni wakati kaufia uovu, wakati kaufia uovu. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Tangu ulimwengu kuumbwa hakuna kitu kama hicho.
Hizo ni propaganda, hizo ni tungo zilizotungwa na wachungaji vipofu wa vipofu, ili kuwazuga wasikilizaji, kuwazuga waumini, kuwazuga wenye kutazama, kuwazuga kwa lengo la kupata matumbo yao, kwa lengo la kusibisha matumbo yao. Lakini ukweli ulivyo, ukweli ulivyo, ukweli ulivyo, ndio maana maandiko yamesema, Yesu alijaribu kusema akasema, mna macho lakini hamuoni, mna macho lakini hamuoni. Kwa namna nyingine kwamba mna masikio lakini hamsikii, mna macho lakini hamuoni. Hebu jaribu kufumbua macho, jua Bwana anatakiwa atafutwe ungali bado uko hai. Anasema ghairi njia yako mbaya, ghairi njia yako mbaya, ukaishi, ukaishi, uione faida ungali bado ukiwa hai, umuone Mungu ungali bado ukiwa hai. Hapo hata ukifa ukiwa ni mcha Mungu, mcha Mungu kweli kweli, hapo hata ukifa, hata asipokuja mchungaji mhubiri kuliombea kaburi, kuombea marehemu ili kwamba uende mbinguni, hapo asije ama aje, bado uelekeo hauwezi ukageuka. Kama wewe ni kwa Mungu basi ni kwa Mungu, kama wewe ni kwa shetani basi ni kwa shetani. Hakuna maombi ya namna yoyote yaliyo na uwezo wa kugeuza uelekeo. Hakuna maombi ya namna yoyote. We omba, luka, paa, garagara, toa cheche mdomoni, toa moto mdomoni, macho ya wake, paa angani, ongea huku, omba ukiwa upo angani, omba ukiwa umepaa, omba ukiwa cheche zinatoka mdomoni, omba ukiwa moto unatoka mdomoni, kwa lengo la kumwombea marehemu ili uelekeo ugeuke, ubadilike, badala ya kwenda aliyeufia uovu, badala ya kwenda kwa shetani aende mbinguni. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Hizo ni tungo zilizotungwa na jamaa tu fulani kwa kusudi la matumbo yao walau yashibe, kwa matumbo ya walau yapatepo chochote. Lakini nachokuunga mkono kumwombea kwa lengo la kujaribu kumfufua, kwa lengo la kujaribu kumfufua, kumuinua, hilo na kuunga mkono hilo, na maandiko yameruhusu hilo. Omba kwa lengo, kwa namna ya kujaribu kufufua, sawa na maandiko yalivyosema, fufueni wafu, fufueni wafu, fufueni wafu. Sio wa maombi yalenge kugeuza uelekeo. Hakuna kitu kama hicho. Hizo ni propaganda kama propaganda zingine, hizo ni tungo kama tungo zingine. Mimi nakwambia hakuna. Ndio maana nimesema sala za marehemu ama za maiti hazikupeleki mbinguni wala hazibadilishi chochote. Mtu akishakufa kashakufa, aliufia uovu kashakufa, alifia haki kashakufa. Vinginevyo jaribu kuomba kwa lengo la kumfufua. Maandiko yamesema fufueni wafu, fufueni wafu, sio geuzeni uelekeo. Aliyofia uovu basi geuzeni uelekeo aende mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Mbingu haipokei waovu, mbingu haipokei sikrepa, mbingu haipokei, haina kazi ya kupokea hao. Mimi kama mtu wa Mungu, ndio maana nakwambia kama sala za marehemu zilenge kufufua, zilenge kufufua, si zilenge kugeuza uelekeo, kubadili uelekeo kwa aliyofia ovu. Mimi nakwambia ukiifia haki, aje mtu aombe asiombe, kwani tujifunze hili, kwani Yesu nani aliyeenda, nani mchungaji nani alienda kuliombea, alienda kuomba juu ya kaburi pale? Yesu ndio mwanzilishi wa imani aliyesema mimi ndo njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupita kwa mimi, mimi ndo njia. Yesu baada ya kufa, nani mchungaji nani Nabii nani? Askofu nani? Nani aliyeenda kuliombea kaburi, kumwombea kwamba nani aliyekwenda kumwombea, kuliombea kaburi pale? Nani? Utaona hakuna. Sasa sisi kukusanyika kule kumelenga lengo kubwa la pale kukusanyika. Ngoja nikuoneshe hapa nilipokusomea hapa. Ezekieli ngapi hapa? Ezekieli ngapi hapa? Ezekieli ngapi hapa? Ezekieli 18:23. Je, mimi nitafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake mbaya? Yale makusanyiko lengo lake ni kuhubiri Injili. Yale makusanyiko kwa ajili ya Injili yale, kuwahubiria wengine hao walio hai wagairi na kuiacha njia yake mbaya, njia yao mbaya, kuombea marehemu, ili kwamba kumwombea marehemu ni kwa lengo la kumfufua hapo na kuunga mkono na kubaliana na wewe hapo. Jaribu kufufua hapo, jaribu kufufua. Maandiko yamesisitiza, yamesema fufueni wafu, fufueni wafu hapo na kuunga mkono, lakini si kwa lengo la kumgeuza mwelekeo. Hapo ni kuwafumba macho, na wewe ni kipofu kwa kujua ama kwa kuto kujua. Ni kuwafumba macho waliopo hapo wanaokusikiliza, ni kuwafumba macho mchungaji, kuwafumba macho mtu wa Mungu. Na nyie fungueni macho, fungueni macho, msiwe na macho lakini hamuoni. Fungueni macho. Si afadhali kugairi na kuiacha njia yako mbaya ukaishi? Maneno ya kuongea ni mengi sana. Nimalize kwa kusema sala za marehemu ama za maiti hazikupeleki mbinguni, hazimpeleki mtu mbinguni. Hizo sala zilenge kufufua, sala zilenge kufufua, sawa na maandiko yalivyosema, fufueni wafu. Lakini automatic sala za marehemu hazimpeleki mtu mbinguni, wala hazisaidii chochote, hazisaidii chochote. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, ghairini njia mbaya, mkali bado mpo hai, ili mkaishi, asema Bwana. Bwana asema Bwana wa majeshi, ya kwamba je, mimi Mungu nitafurahia? Je, mimi nitafurahia kufa kwake mtu mwovu? Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake mbaya akaishi? Tazama, Bwana yu karibu kuja, na hii ndiyo maana ya Maranatha. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, takujia wakati mwingine tena. Amen.